Ya kipindi kinachoendelea mbele yetu. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu ambao umekuwa pamoja nasi tangu tumeingia hemani mwako. Umenena nasi kwa kipindi hiki ambacho kimepita. Tazama tena tunapoanza kipindi kingine cha shule ya Jumapili ya watu wazima, na alika Roho Mtakatifu akatawale mahali hapa akituhudumia. Baba yetu uliye mwema, mhudumie kila mmoja aliyoko hemani mwako. Zaidi ya yote ukawape hata kibali ambao hawajafika mahali hapa, wafike kwa ajili ya kujifunza maneno yako ya uzima. Nami niliyesimama madhabahuni pako, mimi ni chombo tu, mfalme wa mbingu na nchi, ukanitumie kama jinsi upendavyo wewe. Najiacha mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amina. Tutaendelea na kipindi chetu. Tuko kwenye juma, kwenye vitabu, tuko kwenye juma la sita. Juma la sita. Kichwa chetu cha somo kinasema sheria za ufalme sehemu ya pili. Juma lile lingine tukijifunza sheria za ufalme ilikuwa sehemu ya kwanza. Tunaendelea tena sehemu sheria za ufalme sehemu ya pili. Tutajifunza. Kweli kuu inasema wema wetu usiwe machoni pa watu, kwani kwa kusifiwa tutakuwa tumepata thawabu zetu duniani badala ya mbinguni. Kwamba wema wetu usiwe machoni pa watu, kwamba tunaweza tukawa tunafanya wema machoni pa watu ili kwamba tutazame na watu au tusifiwe na watu. Kwa hiyo tunakuwa tumekwisha kupata thawabu hapa hapa duniani badala ya Mungu. Tutaenda kuangalia mstari wetu wa kukumbuka Mathayo 6:1. Mathayo 6:1 tusome hapo kwenye mstari wetu wa kukumbuka.
Sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Amina. Huu ni mstari wetu wa kukumbuka kwamba anasema angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kwamba tunapoendelea kujifunza sheria za ufalme wa Mungu tunajikumbusha katika mambo mengi, maana hii inaendelea ile hotuba ya Yesu Kristo akiwa mlimani, kwa anaendelea kutukumbusha mambo ambayo hatupaswi kama wana wa ufalme kuyafanya kwenye maisha yetu. Maandiko yetu ya somo yatatoka katika kitabu cha Mathayo 6 kuanzia ile mstari wa kwanza hadi 34, lakini tutavisoma kwa mafungu. Amina. Tuko pamoja wana wa Mungu? Tutasoma kwa mafungu tukuelekea tunavyoelekezwa hapa kwenye usomaji. Naomba nianze na utangulizi. Somo hili ni la sita na mwendelezo kutoka sura ya 5 kuhusu sheria za ufalme wa Mungu katika hotuba ya Yesu mlimani. Kwa kuwa hotuba hiyo ni ndefu, imechukua Mathayo kuandika sura ya 5 hadi ya 7, na hivyo hatuna budi kuendelea kujifunza mambo muhimu ili nasi kama raia bora wa ufalme wa Mungu tujue yatupasayo kutenda katika wakati wetu bora wa ufalme wa Mungu, tujue yatupasayo kutenda katika wakati wetu, kwa kuwa Mungu hana upendeleo. Tutajifunza kuhusu, kwa hiyo tunaendelea kujifunza hotuba ya Yesu mlimani wakati akihutubia wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini lile somo lililopita tulijifunza kwamba Yesu alipokuwa akisema na wanafunzi wake na watu wengine walikuwa wanasikiliza maneno ya Yesu Kristo. Hapa kwenye utangulizi namba 1 tutaenda kujifunza jinsi ya kutoa sadaka kwa hali ya kweli, kwamba Jinsi ya kutoa sadaka kwa hali ya kweli. Namba 2, kuomba kwa unyoofu wa moyo. Namba 3, mfano wa Yesu juu ya maombi. Namba 4, namna ya kufunga. Namba 5, kuweka hazina mbinguni. Namba 6, tutaenda kuangalia kutumikia mabwana wawili. Namba 7, kutosumbukia maisha yetu wenyewe. Kwa hiyo haya tutaenda kuangalia kwenye somo letu ambalo tunajifunza siku ya leo. Tutaenda kuangalia vipengele 7 kwa mambo ya dunia katika kujifunza kanuni hizi muhimu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, kwani nasi katika shule hii ya Jumapili ndiyo madhabahu ya mlima wetu kwa sasa. Kwa hiyo tutaenda kujifunza hotuba ya Yesu mlimani alivyokuwa akisema na wanafunzi wake, na tutaendelea kujifunza kwamba sheria za ufalme wa mbinguni, kwamba kama mimi ni mwana wa Mungu, kwamba ninatakiwa niishi maisha gani ambayo yanastahili mbele za Mungu. Amina. Twende kwenye kipengele chetu cha kwanza, kutoa, kuomba na kufunga. Hapa tutaenda kuangalia kutoa, kufunga na kuomba, kwamba katika nusu ya kwanza ya sura hii Yesu alishughulika na mambo matatu ya haki katika maisha ya mtu binafsi: matendo ya fadhili au kufadhili wengine. Tutaangalia ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Tusome hapo mstari wa kwanza 6:1 hadi 4.
Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Amina. Bwana asifiwe. Tunajifunza neno la Mungu, tunajikumbusha kwa habari ya utoaji, kwamba unapotoa hutakiwi kupiga panda au sema kwamba mimi ninatoa, mimi ninatumika, au unaweza ukamfadhili mtu ukampa kitu mtu, isiwe sababu kwamba nimempa mtu kile kitu nianze kujitangaza kwamba nimemsaidia mtu fulani. Haitakiwi kwa wana wa Mungu, kwamba sisi tunapotoa sadaka au ninapomfadhili mtu, nimfadhili, nisitoe ile kwamba matangazo kwamba nimemsaidia mimi au nimempa kitu fulani, kwamba mimi nijue kwamba ninamtolea Mungu na Mungu wangu ndiye anayejua kile nilichokitoa. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya hivyo na ninaanza kutoa kuambia watu wengine, ina maana ninafanya wema tu machoni pa watu ili nitazamwe na watu. Amina. Haipaswi kwa wana wa Mungu. Yalikuwa ni mafundisho ya Bwana Yesu kwamba sitaki kujitangaza. Kwenye neno la Mungu linasema kwamba hata mkono wako wa kushoto usijue kwamba umefanya kitu gani, kwamba nisijitangaze au nimempa mtu nguo akivaa kwamba unaona hiyo nguo aliyovaa nimempa mimi. Haitakiwi. Ni mafundisho ya Bwana Yesu kutuelekeza kwamba sisi wana wa ufalme tunapotoa tuwe makini. Amina. Tusifanye wema machoni pa watu kwamba ili tuonekane kwa watu kwamba ninatenda, ninafanya, ninaweza nikapata tu labda sifa kwa watu wengine kwamba mtu fulani anafanyaga kitu hiki, lakini mbele za Mungu inakuwa ni sifuri. Wewe toa ukiamini kwamba utapokea kutoka kwa Bwana. Usifanye kuwa na matangazo na kujitangaza mbele za watu wengine. Amina, wana wa Mungu. Taendelea.
Jina la Baba lionekane kutajwa mara 10 na katika mstari hiyo, ukisoma ile mstari wa 18 nasema maana yake ni ufunguo wa kuelewa ujumbe wake. Matendo mema ya haki yafanyike ili kuthibitisha na Baba, wala sio watu, kwa ajili ya kusifiwa na watu. Hivyo Bwana anaanza sehemu hii ya hotuba yake kwa onyo dhidi ya kutoa sadaka ili kutazama na watu. Tumekwisha kusoma ile 1 hadi 4. Anasema unafiki huu wa upigaji debe ili kuvuta macho ya watu na kutazamwa ulikuwa ni hotuba ya Yesu kuelekea kwa habari ya utoaji, kwamba unapotoa, toa kwa imani kwamba ninamtumikia Mungu. Hata ukimpa mtu kitu, ujue huu ni utumishi, wala isiwe sababu ya kujisifu. Amina, wana wa Mungu, tunaelewana jamani? Unapotoa unajua kabisa ninamtolea Mungu, sio kwamba niwe najisifu kwamba mimi pale kanisani mimi ndo natoa sana kuliko watu wengine. Haipendezi. Hata ukimsaidia mtu haina sababu ya kujitangaza. Hapa kwenye maelekezo ya mwalimu wetu anasema kwamba unaweza ukatoa kitu hata mtu mwingine akaona unapotoa. Mtu mwingine anaweza akaona kweli umetoa, kwamba sio kwamba unaweza ukatoa zawadi zote watu wengine wasijue. Hapana, mtu mwingine akaweza akaona kabisa kwamba umetoa, lakini wewe isiwe sababu ya kujitangaza. Ninaweza nikatoa na mtu mwingine akaniona, lakini mimi nisiseme chochote. Amina. Nimetoa tu, lakini mimi sijasema. Hapana, nimetoa. Lakini kile kinachoongelewa hapa, kile cha kujisifu kwamba mimi nimefanya hili, hata ukiona kwamba amevaa ile nguo imempendeza ni mimi, haitakiwi kwa wana wa Mungu. Hata ukitoa sadaka, basi wewe ujue kwamba nimemtolea Mungu, inatosha, haina sababu ya kuanza kupiga panda. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumtumikia Mungu utoe kwa moyo wako mwenyewe, kwamba ninamtumikia Mungu kwa mali zangu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu alitoa mfano huu kwa picha ili kuonyesha kwamba unapomsaidia mhitaji, iwe kumfanya kwa ajili ya Mungu, onyesha siri na sio kwa ajili ya kutafuta sifa kwa ajili ya mtoaji. Kwa hiyo tunajifunza kwamba huu ulikuwa ni mfano Yesu alikuwa anatoa kuelekeza kwa wanafunzi wake kwamba unapotoa kwa ajili ya mhitaji, unapomsaidia, basi inatosha kwamba nimefanya, lakini usiwe sababu ya kuendelea kusema kwa watu wengine. Hicho kilikuwa kipengele chetu cha kwanza. Twende kwenye kipengele cha pili, kwamba kuomba kwa unyoofu wa moyo, ule mstari wa 5 hadi 8 tutasoma kwenye kitabu cha Mathayo. Kuomba kwa unyoofu wa moyo.
Mstari wa 5 hadi 8 Biblia inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Amen.
Amen. Nasema kuomba kwa unyoofu wa moyo. Hapa tumejifunza kwa habari ya utoaji, alielekeza kwamba tunatakiwa kutoa kama anasema sheria za ufalme.
Alikuwa anatoa hotuba yake mlimani kuwaelekeza wanafunzi wake kwa habari hata ya kuomba. Anasema kwamba mnapoomba msiwe wanafiki kwenye maisha yenu mnapomwomba Mungu. Akatolea mfano kwamba wengine wanaomba kwa ajili ya kujionyesha, waonekane kwamba wao ndio wanaoomba kuliko watu wengine. Bwana asifiwe. Yaani unaomba kwa ajili ya unafiki. Hapa anasema kisha Bwana Yesu aliwaonya wanafunzi wake juu ya maombi yao yasiwe na unafiki, akisema, msalipo msijionyeshe hadharani kwa kusudi la kuonekana na watu, ili wasifiwe kwa kuonekana kuwa wanaomba, ni wachaji wa Mungu. Kama tamaa ya sifa ingekuwa ni kusudi la pekee ya maombi ya Yesu, alisema sifa ikusudiwe ingekuwa thawabu tosha. Kwa hiyo tunaona kwamba alikuwa anatoa maelekezo na maangalizo kwa wanafunzi wake kwamba wanapomuomba Mungu wasiwe na ile hali ya unafiki, ili watazamwe na watu kwamba wao ndio wanayomcha Mungu, wao ndio wanayejua kuomba. Bwana asifiwe. Kwamba hata kama umefunga isiwe sababu ya kujitangaza, jamani, mimi nimefunga, kila unapopita mimi nimefunga, ile haipendezi. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Unaonekana mbele za Mungu unakuwa mnafiki, kwamba unakuwa unataka sifa ili ujulikane na watu kwamba wewe ndiye unayejua sana. Mwingine akiomba mpaka matangazo, wengine mpaka matangazo mwezi mzima yanatangazwa kwamba siku fulani kunakuwa na maombi. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba huyu mtu ameomba. Hata pale nyumbani inakuwa ni shida kwamba jamani, hata wenzako wanataka kupika, wanapika waweke chakula pale, jamani toeni hapo, mimi nimefunga. Inapendeza? Bwana asifiwe. Kwamba jamani, lieni huko, mimi sitaki nione. Unawapa wenzako tabu. Hapana, unatakiwa kujionyesha mbele za Mungu, unafiki usiwepo. Kwa hiyo tunapofunga, Mungu anachoangalia moyo, au tunapomcha Mungu, Mungu anaangalia maisha yako, unamtafutaje Mungu? Bwana asifiwe. Si wengi wanafunga na kuomba. Je, wanampendeza Mungu? Mioyo yao inakuwa minyoofu mbele za Mungu? Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia, tunajifunza sheria za ufalme kwamba maelekezo yanatolewaje kama waombaji. Unapoendelea kujitangaza, huwezi ukapata thawabu mbele za Mungu, maana wewe unataka kufanya wema tu machoni pa watu ili utazamwe na kuangaliwa na watu wakusifu. Si unapojitangaza unataka sifa. Bwana asifiwe. Kwamba huyu mpendwa mwenzetu anafunga sana, au mtu fulani anafunga kweli, maana kila tukikutana yeye anasema nimefunga, mimi ninasali sana, mimi, yani kujitangaza, si inaeleweka. Bwana asifiwe. Hii ilikuwa ni maelekezo kwamba unatakiwa wewe mwenyewe uwe unamwomba, lakini usiwe mnafiki. Akatolea mfano kwamba hata kama unapoenda basi uende sehemu ambapo hata chumba cha sirini umwombe Mungu, au hemani mwa Bwana, au sehemu yoyote unaweza ukaomba. Kinachotakiwa unafiki usiwepo. Amina, wana wa Mungu. Hapa kuna kipengele inasema maombi ya siri. Kila mtoto wa Mungu sharti awe na maombi, awe na ombi la faragha na Mungu. Endapo sehemu hizo hazipo, basi maombi ya faragha yatakuwa marefu au kuweza kuendelea. Yesu alikuwa na mahali pa faragha. Ukisoma ile Mathayo 14 mstari wa 23. Hapa tunajifunza kwamba kama mtoto wa Mungu unatakiwa uwe na maombi ya faragha wewe mwenyewe kumtafuta Mungu. Tunajifunza hata Yesu mwenyewe alikuwa na maombi, alikuwa anafanya huduma yake, lakini ilikuwa inafika muda anaenda mlimani kwa ajili ya kuomba. Bwana asifiwe. Ukisoma ile Mathayo 14 mstari wa 23.
Tutaona habari za Yesu.
Mathayo 14:23 inasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Amina. Yesu naye alikuwa anaenda kuomba, anafundisha, anafanya huduma yake, anawaaga makutano, alafu anapanda mlimani anaenda kuomba yeye mwenyewe. Kwa hiyo maombi ya mtu binafsi ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Amina, wana wa Mungu. Kwamba tunajifunza hata Yesu mwenyewe alikuwa anapanda mlimani anaenda kuomba. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba maombi ya faragha ni muhimu hata kwetu sisi leo. Asubuhi ili kuweka siku yetu kwa Mungu, jioni ili kutoa shukurani kwa ajili ya neema yake, kwamba hata sisi tunatakiwa tuwe na maombi ya faragha. Ikiwa ni asubuhi, tunaweka siku ya leo wakfu kwa Mungu, kwamba Mungu atutangulie, Mungu awe pamoja na sisi. Unapoenda kazini, unajikabidhi mbele za Mungu. Kama ni jioni, maombi ya usiku, unamshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea mchana kutwa. Amina. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuwa na maombi mbele za Mungu, tunajikabidhi mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu sana kwa kila mmoja, lakini unatakiwa uombe kwa utaratibu na uongozi wa Roho Mtakatifu, ili usifanye wema machoni tu pa watu na kutazamwa na watu wengine. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuishi maisha ya kutokujionyesha kwa watu, ili tutazamwe na watu, tupate sifa kwa watu, lakini kwa Mungu anatuona kwamba tunakuwa hatuko sahihi. Amina. Mungu wa mbinguni atusaidie sana ili tutende kwa uelekezo wa mafundisho. Ndio maana tunajifunza maneno ya Mungu yatusaidie pale tunapokosea, yanatuonya na kuturekebisha ili tutende sawasawa na mapenzi yake. Hapa tunaona kwamba waziwazi kwa kujibu maombi yetu kwa uwepo wake wa karibu, kwa heshima yake ya kweli. Katika mstari ule wa 9 hadi 13 tunayo maombi ambayo kwa kawaida yanaitwa sala ya Bwana. Hapa ni Yesu anawatia moyo wanafunzi wake waombe kwa ujasiri. Yesu aliwapa mfano wa kufuata wakati wa kuomba kwao. Ingawa wanaweza kusema na Mungu kwa uhuru kama watoto wasemao. Hapa ukisoma ule mstari wa 9, mstari wa 9 hadi 13 utaenda kuona yale masala ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake wawe wanaisema ile Baba yetu uliye mbinguni. Bwana asifiwe. Kwenye huu mstari alikuwa tu anawaelekeza kwamba namna ya kumwomba Mungu, kwamba wanatakiwa kumwomba Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo alikuwa ni maelekezo ya Yesu Kristo kwamba waendelee kunena au waendelee kusema ile sala wakimuomba yeye kwamba Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Ina maana kwenye maisha yao waendelee kumuona Yesu katikati ya maisha yao. Hapa ni kwa ningeendelea kusoma kwamba je, na sisi wana wa leo tutaendelea kusali ile sala? Bwana asifiwe. Kwamba hii ambayo Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi wake kwa tutaendelea kuendelea kuomba kila siku ile sala? Hapana, kwamba sisi tunaendelea kumwomba Mungu kwa kadri unavyoongozwa na Roho Mtakatifu jinsi ya kuomba. Sio lazima ning'ang'anie tu ile sala ambayo Yesu alisema na wanafunzi wake kwamba Baba yetu uliye mbinguni, kesho Baba yetu uliye mbinguni. Hapana. Bwana asifiwe. Je, tunaendelea kuitamka hii sala kila siku na sisi wana wa Mungu? Si tunajifunza jamani? Bwana asifiwe. Kwamba tuendelee, maana Yesu alisema na sisi tuendelee kuisema tu hii sala. Au Jose usome hapo 9 hadi 13 kwa sababu tunajifunza.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13 inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen. Hii ni sala ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake wawe wanasali. Ndio maana nikasema kwamba je, na sisi ni wanafunzi wa Yesu, tutaendelea kusali hii sala wakati wote? Bwana asifiwe. Kwamba sisi kweli alitoa maelekezo kwamba wanatakiwa wasalije au wasemeje wanapoendelea kumtafuta Mungu kwenye maisha yao. Alikuwa akiwafundisha namna ya kuomba, lakini hatuwezi kuendelea kuitamka hii sala wakati wote. Unaweza ukaomba kulingana na Roho Mtakatifu anapokuongoza. Amina, wana wa Mungu. Kwamba isiwe labda tu kwa sababu Yesu alisema, kwa hiyo tuendelee hiyo hiyo. Wenzetu wengine bado hiyo sala mdomoni kwao kila mara inatajwa. Tusali Baba yetu. Wakikutana tusali Baba yetu. Bwana asifiwe. Je, utatoa pepo kwa Baba yetu hiyo hiyo? Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba kuomba kunategemea na uongozi wa Roho Mtakatifu. Hapa tunaenda kuangalia namna ya kufunga. Namna ya kufunga, ule mstari wa 16 hadi 18. 16 hadi 18.
Mstari wa 16 hadi 18, kitabu cha Mathayo sura ya 6. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Amen. Tunaona maelekezo namna ya kufunga, kwamba walikuwa wanaonekana wanafunga lakini wanakuwa ni wanafiki, kwamba nyuso zimekunjamana, yaani mtu anakuwa kama mgonjwa. Nimetangulia kusema jamani, Bwana asifiwe. Yaani unaonekana unakuwa kama unafiki. Hapa anasema aina tatu ya unafiki wa kidini aliyolaumiwa na Yesu ni pale watu wanapopenda kuonekana kuwa wanafunga. Unafiki wao ulionekana katika nyuso zao zinaonekana kama wamekonda, wamechoka na wenye huzuni, hata kwa kujitamkia kuwa mimi nimefunga. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana kwamba wamechoka, nyuso zimekunjamana, alafu anajitamkia kwamba mimi nimefunga. Ule Yesu akakuta kwamba ule ulikuwa unaonekana wana unafiki, Mafarisayo. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaonekana, yani walikuwa wakishafunga yanakuwa ni matangazo, nyuso zimekunjamana, wamechoka, alafu anasema mimi nimefunga. Anasema waumini wa kweli hasa mtu afunge kwa siri, wakati huo uje uonekane kama wa kawaida siku zote. Inatosha kama Baba anajua sababu yake ni bora kuliko sifa za watu. Kwa mtu wa Mungu unatakiwa wewe unapofunga uonekane kama tu unapokuwa siku zote. Yaani nikiwa nimefunga nisionekane kwamba nimechoka sana, yaani ninajikongoja. Bwana asifiwe. Si tunafunga wote? Bwana asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujionyeshe kwamba tuko kawaida. Hata kama umechoka, lakini usijionyeshe sana, unaonekana unakuwa mnafiki. Ukishafunga oga paka mafuta.
Bwana asifiwe. Uwe safi, sio kwamba ukifunga basi hata kuoga inakuwa shida, unakaa mchafu. Yale maombi ya siku tatu ndio yanakuwaga na kazi. Bwana asifiwe. Yaani mtu kuoga anaona ni shida kwenda tu kuoga, lakini kwa sababu unaoga tena, ukishaoga unapata nguvu mpya. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo unafiki hautakiwi kwa mtu wa Mungu. Pengine kingine kinasema kuweka hazina zetu mbinguni, kuweka hazina mbinguni. Somo letu tunapojifunza jamani, ni ile hotuba ya Yesu wapi? Mlimani. Kwa hiyo tunaangalia sheria za ufalme. Kwa hiyo kuna vipengele vingi ambavyo tunavipitia. Sawa wana wa Mungu? Wale ambao mmechelewa, tunapoendelea tunajifunza kwamba sheria za ufalme, kwamba kila ufalme una sheria zake. Kwa hiyo tunajifunza sheria za ufalme wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza vitusaidie kwenye maisha yetu ya imani, kwamba tutembee kulingana na neno la Mungu. Hapa sasa tunaangalia kuweka akiba, kuweka hazina zetu mbinguni, ule mstari wa 19 hadi 21 kwenye Mathayo.
19:21 nasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wivi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Amen.
Amen. Hebu soma na ile 22 hadi 34, ni parefu.
22. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula?
Amin. Ishia hapo mtumishi. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunajifunza kuweka hazina zetu mbinguni, kwamba tunapojifunza kuweka hazina mbinguni, tunapomtolea Mungu wetu sadaka, zaka, unajiwekea hazina yako mbinguni. Kwa hiyo pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo, tunapomtolea Mungu. Anasema sehemu hii ni na hata ile aya ambayo alikuwa anasoma anasema zinashughulikia msimamo au mwenendo wa muumini kuhusu matumizi ya vitu hapa duniani. Usijiwekee hazina duniani. Yesu alidokeza kwamba hakuna usalama katika mali ya kidunia. Kwa kila aina ya mali ya kidunia inaweza kuharibika kwa kawaida ya dunia, nondo na kutu au kuibiwa na wezi. Yesu anasema utengenezaji wa uchumi wa kipekee usio na hatari ya kupokea ni hazina ya mbinguni. Kwamba hapa tunajifunza kwa habari ya utoaji, unapoendelea kumtolea Mungu, kwamba tunatakiwa kujiwekea hazina zetu mbinguni ambapo hakuna uharibifu wa aina yoyote. Hapa tunajifunza kwamba tukijiwekea hazina zetu duniani vinaweza vikaharibiwa, vinaweza vikaibiwa, vinaweza vikapotea. Hapa ni kwa tukiendelea kusoma kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako upo. Mwalimu wetu alikuwa anasema kwamba ukiweka hazina yako kwenye kibubu, yaani kuna vibubu vya kuweka hela. Bwana asifiwe. Si kuna vibubu? Kwa hiyo unakuta moyo wako wote uko wapi? Pale kwenye kibubu. Unaweza ukatembea ukatoka, ukirudi unaenda kuangalia kibubu changu kipo, kwamba unaanza unaangalia kwamba kipo. Kwa hiyo ujue kwamba hata unapoweka hela zako kwa Mungu, unapomtolea Mungu, kule iliko na moyo wako ndipo utakapokuwepo.
Mtaeleweka hicho Kiswahili. Bwana asifiwe. Najua kuelezea ni ngumu. Yaani ninapoendelea kumtolea Mungu, sinatoa kwa Mungu, ninakuwa na imani kabisa kwamba ile mali ninayoitoa nitaikuta kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata ukiwa na hela yako benki, moyo uko kule kwamba hela yangu iko kule. Lakini tunapoendelea kumtolea Mungu, unapomtumikia Mungu na moyo wako utaendelea kumpenda Mungu, maana unajua kwamba nimeweka akiba yangu kwa Mungu. Nikifa, nikitoka duniani, nitakuta kule thawabu mbele za Bwana. Tusiendelee kujilimbikizia vitu vya duniani, vinapita. Bwana asifiwe. Maana sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri, kwamba sio tutakaa miaka yote hapa duniani. Ninaweza nikawa mgumu kwenye kutoa, ninaweza nisimtolee Mungu, sawa. Ninaweza nikajilimbikizia mimi kwamba ni vya kwangu, hii mali ni ya kwangu, ninawawekea watoto wangu, sawa, utawaweka. Lakini je, ukiondoka ukienda kule utakuwa na kitu gani? Ndipo tunapojifunza kwenye maneno ya Mungu kwamba tusijiwekee hazina duniani, lakini sio kwamba usiweke. Bwana asifiwe. Mbona tunavyomtolea Mungu linasema usitoe au usijiwekee akiba wewe? Hapana, unakuwa na vya kwako na kwa Bwana vipo. Sasa unakuta mwingine hawezi kumtolea Mungu, yaani kwake inakuwa kutoa inakuwa ni shida. Anajua kwamba vyote labda huwezi kuondoka na vitu vya hapa duniani kwenda navyo wapi? Bwana asifiwe. Mamali nilionayo mimi, kile kile Bwana alichokupa toa, jiwekee hazina mbinguni, utavikuta. Bwana atakuwa amekutunzia kule. Amina. Hakuna anayeiba. Kwamba labda ninapoendelea kumtolea Mungu kule nitakuta vimeibiwa. Hapa duniani ndo vinaibiwa, hapa duniani vinaharibiwa. Amina, wana wa Mungu. Tujue kumtumikia Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni mafundisho ya Yesu Kristo kwamba kila mmoja anatakiwa kujua namna ya kumtumikia Mungu, kufanya, kutoa mali zako kwa ajili ya Bwana, kumtolea Mungu. Ndio maana tunajifunza kwa habari ya kuweka hazina mbinguni, kwamba kila mmoja hazina yake ilipo na moyo wake utakuwepo. Kwa hiyo mimi kama sina kule hazina, sijui moyo wangu utakuwa wapi? Maana mimi moyo wangu uko kwenye vitu vya hapa wapi? Duniani. Nimejilimbikizia hapa hapa duniani. Kutoa inakuwa ni shida. Kuna siku unaondoka, unakuta kule huna kitu, unakuwa maskini. Japokuwa duniani ulikuwa tajiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie pamoja na mimi ili tufunguke, tujue kwa kumtolea Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni mafundisho ya Yesu kuambia wanafunzi wake kwamba tunatakiwa kumtolea Mungu mali zetu. Hapa anasema taa ya mwili, ndio pale alikuwa anasoma ule mstari wa 22 hadi 23, anasema ili kutoa matokeo ya tabia nzuri na mbaya kuhusu vitu vya duniani. Yesu alitaja imani ya maneno yale kuhusu matokeo ya kwanza kuona vizuri au vibaya. Watu waumini kwamba macho yalikuwa kama madirisha yanayoingiza nuru ya mwilini wa mtu. Hapa alikuwa anatolea kwamba taa ya mwili ambayo ni jicho ilikuwa inamaanisha kama dirisha linaloingiza mwanga kama hapa tunavyoona. Bwana asifiwe. Kwamba alikuwa anatoa maelekezo kwamba taa ya mwili ni jicho, kwamba linaona, kitu gani? Linaona, linaweza likaona mambo mazuri au likaona mambo mabaya. Bwana asifiwe. Kwamba mimi ninaweza nikaona kwamba kumtumikia Mungu, ninaweza nikaona kwamba hili ni jambo zuri sana mimi kwangu, kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kutoa mali zangu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini mwingine anaweza akaona kumtumikia Mungu si kuzuri sana kwenye maisha yangu, Bora niendelee kufanya mambo ya duniani. Hayo yanakuwa na mtazamo mbaya. Kwa hiyo ilikuwa ni mafundisho ya Yesu Kristo kwamba kila mtu aweze kuelewa. Taendelea kwamba madirisha yanayoingiza nuru mwilini kwa mtu ya mwili mwenye afya ya nuru, na macho magonjwa yangekuwa maana ya ugonjwa wa mwili na maana giza. Kuona mambo ya vitu vya duniani ni vizuri. Anasema kuona vitu vya duniani ni vizuri, matokeo ya mea mtu na maisha yake, ana mtazamo gani kwa ajili ya maisha ya kimungu. Amina. Twende kipengele kingine kwamba huwezi kumtumikia Mungu na mali, ule mstari wetu wa 24. Huwezi kumtumikia Mungu na mali, mstari wa 24.
Mstari wa 24 sura ya 6 kitabu cha Mathayo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Amina. Hapa ilikuwa ni maelezo ya Yesu Kristo kwamba huwezi kumtumikia Mungu na mali. Hapa anasema kwamba hapa inaelezwa kwamba haiwezekani kabisa kuishi kwa kumtegemea Mungu na mali. Vile vile kwa mfano wa kuwa mtumwa na mtumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili wa lazima. Mmojawapo atachukua sehemu ya kwanza katika uaminifu na utiifu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu na mali zetu. Wote wawili wanadai uaminifu. Kwa hiyo ni lazima kuamua aidha kupaswa kumweka Mungu sehemu ya kwanza au kukataa kumtumikia Bwana mali. Kwa hapa ilikuwa ni maelekezo kwamba huwezi ukamtumikia Mungu na mali, kwamba lazima kila mmoja anatakiwa kutii, unatakiwa kwamba uwe mwaminifu kwa yule Mungu, kwamba tunapojifunza kumtumikia Mungu na mali, maana hapa zimesema tunatakiwa kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Kwamba kwenye maisha yangu nisitangulize sana kwenye mambo yangu ya dunia, au nisibezi sana kumtumikie kutafuta maisha ya hapa duniani, kwamba niwe mimi nina maisha yangu nimeyatoa kwa ajili ya kutafuta mali tu kuliko Mungu. Hapana, tunatakiwa kwamba mtangulize Mungu kwanza kwenye maisha yako, na unapoendelea kutafuta vitu, lakini unatafuta ukiwa pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kwamba vyote vinatakiwa kwamba kweli Mungu awe wa kwanza na vitu vingine vifuatie, kwamba huwezi ukawa sema mimi nitakuwa tayari tu kutafuta maisha yangu, unaweza ukamwacha Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba Mungu awe wa kwanza, vitu vyetu viwe vitu vya pili, kwamba huwezi ukasema kwamba mimi ninamtumikia Mungu huku ninatafuta mali sana, unaweza ukamkosea Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo wetu tumtangulize Mungu kwenye maisha yetu, alafu vitu vingine vitafata. Yalikuwa ni mafundisho ya Yesu Kristo kwamba kila mmoja anataka uaminifu, kwamba sasa wewe utakuwa uangalie kwamba nani anapaswa awe wa kwanza kati ya mali na Mungu, kwamba yupi ambaye anatakiwa atumikiwe. Amina. Hapa kingine kwamba msijisumbukie, ule mstari wa 25 hadi 34.
25 hadi 34. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, Jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake.
Amina.
Amen.
Hapa tunajifunza kwamba msisumbuke, kwamba tunatakiwa kwenye maisha yetu ya imani, kwa sababu tunamtegemea Kristo, hatutakii kujisumbukia sana kwenye maisha yetu ya mwili, yaani tunajitaabisha mno. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tunapoendelea kutafuta, lakini tuwe tunamtanguliza Mungu, kwamba Mungu, wewe unajua mimi nitaishije. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu asipokupa kibali unaweza ukajitaabisha na usipate. Yalikuwa ni mafundisho ya Yesu Kristo kwamba hatutakii kujisumbukia wenyewe, kuhangaika. Ukisoma kwenye mwongozo wa mwalimu wetu anasema mahangaiko, yaani mtu unakuta unahangaika kwa ajili ya maisha, kwamba nitakula nini, nitavaa nini, unakuwa unasumbuka. Inafika mpaka kipindi wengine wanamwacha Kristo kwa ajili ya maisha. Unajitaabisha, unahangaika, unatafuta kazi, na unaweza ukatafuta kazi na usipate, maana unaendelea kujisumbua mwenyewe, humshirikishi Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Anasema kwamba angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawalimi, lakini hawavuni, hawaweki ghalani, lakini Bwana anawalisha. Bwana asifiwe. Anasema angalieni hata maua yanavyomea, yanakuwa yamependeza. Nani anayefanya? Ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa anatoa mafundisho kuwaelekeza kama wana wa sheria za ufalme kwamba hutakiwi kujisumbukia sana kwa ajili ya maisha ya duniani yanayopita. Bwana asifiwe. Kwamba tutafute, lakini tusimkosee Mungu. Unamuomba Mungu akupe maelekezo, utulie, uwe na utulivu. Amina, wana wa Mungu. Kwamba tunatakiwa tunajifunza maneno ya Mungu. Anasema kwamba tusijisumbukie sisi maisha yetu, tule nini, tuvae nini. Bwana anajua kwamba mimi nitaishije, maana mimi ninamwamini Mungu kwenye maisha yangu, nimeyatoa mbele za Mungu maisha yangu. Kwa hiyo Bwana hata niacha mimi nife na njaa. Sawa, wana wa Mungu. Mungu hawezi kutuacha. Kwa hiyo tusiwe tuna ile hali ya kujisumbukia sana kwenye maisha yetu ya mwilini. Tumtangulize Mungu kwenye maisha yetu. Bwana atatubariki, atabariki kazi za mikono yako, kwa sababu unamwamini Yesu kwenye maisha yake, na maisha yako yanaishi maisha matakatifu. Hana muda wa kuomba, hana muda wa kwenda hemani mwa Bwana. Je, Mungu atakuwa pamoja na wewe? Kwa hiyo kile kinasababisha mtu unapotea mwenyewe, unamwacha Mungu. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo hatutakii kujisumbukia sana, kwamba ya kesho Mungu anajua. Hasa mwingine anatafuta mpaka cha miezi mitatu, unajisumbukia mwenyewe. Mwachie Bwana, atafanya. Amina, amina. Hiki ndio kilikuwa kipengele chetu cha mwisho. Ngoja nikaribishe watoto, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni watoto wadogo, yapo tuliojifunza, tutataka kuwashirikisha wazazi. Tuwasalimie wazazi. Kichwa cha somo tumejifunza somo gani?
Kuwa mwepesi kuyakimbilia mambo ya Mungu.
Kuwa mwepesi kuyakimbilia mambo ya Mungu. Maandiko ya somo.
Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 hadi wa 29.
Mambo ya kuzingatia kuwa mwepesi kuyakimbilia mambo ya Mungu. Mambo ya kuzingatia kuwa mwepesi kuyakimbilia mambo ya Mungu. Wengine mnajificha nyuma.
Maombi.
Jambo lingine,
Kusoma neno la Mungu. Kuhudhuria ibada. Kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Kumtumikia Mungu kwa bidii.
Kumtumikia Mungu kwa bidii. Faida za kumtumikia Mungu. Faida za kumtumikia Mungu.
Kuwa rafiki wa Mungu.
Kuwa rafiki wa Mungu.
Kuwa hai kila siku katika Roho.
Kuwa hai kila siku katika Roho.
Kurithi ufalme wa Mungu.
Kurithi ufalme wa Mungu.
Kushinda majaribu.
Kushinda majaribu.
Kuheshimiwa na Mungu.
Kuheshimiwa na Mungu. Swali la mwisho, kama utakuwa mzito kuyakimbilia mambo ya Mungu, nini kitatokea?
Kuishi kwa tabu na hatimaye kuangamia.
Kuishi kwa tabu, hatimaye kuangamia na kupotea milele. Haya ndiyo tumejifunza siku ya leo, na Mungu awabariki.
Amen. Bwana asifiwe. Na sisi tujifunze swali la kujadiliana. Yesu uliye mwema, asante mfalme wa pekee kwa neno lako la uzima ambalo tumejifunza sheria za ufalme, mfalme wa mbingu na nchi. Tunaomba ukatujalie kutenda sawasawa na makusudi yako. Yote tunayaacha mikononi mwako, endelea kutuhudumia mahali hapa, nikiomba na kuamini, amina. Karibu anaendelea.